Rayvanny Boy, Rayvanny sasa hivi staili yake ya kuingia kwenye stage ni kuingia na vyombo vya usafiri wa moto. Mfano pale uwanja wa Uhuru aliingia na gari la fire, kule Kahama katika show yake na Zuchu aliingia na gari la kubeba mchanga Fuso, Mbeya tumewasha aliingia na bajaji, Arusha aliingia na gari linalotumika na watalii kwenye mbuga za wanyama na kadhalika. Msikilize Ray huyu hapa akiongelea suala hilo, kwa nini kipindi hiki ameamua kuja na staili hii ya kitofauti.
Yeah, sometimes inatakiwa iwe tofauti, watu wasikuclaim, utaingia utaambia mikono juu utaondoka. Sometimes you have to do something different. Yes, that's music.
Kati ya wasanii wanaoongoza Tanzania katika platform za mitandao ya kuuza kuna kusikiliza muziki kama Spotify, Boomplay, iTunes na nyinginezo ni Rayvanny. Tupo naye hapa akituelezea ipi siri ya mafanikio hadi amekuwa number 1 kwenye upande wa streams.
Siri nafikiri ni Mwenyezi Mungu. Mimi namuomba sana Mungu kila anachokifanya, kwa sababu yeye ndo alinitoa nilipokuwepo mpaka hapa nilipofika. Mimi sina nguvu za kusema naweza nikafanya kila kitu ambacho nakitaka. Mimi namshukuru Mungu kwamba ninachomuomba ananipa zaidi hata nilichokuwa nimekiomba. That's first. Lakini pia niseme nashukuru sana mashabiki zangu ambao wananisupport kwa sababu wao ndo wanaenda kustream, wao ndo wanaenda kusikiliza. Hii inanipa ishara kwamba nachokifanya kinazingatiwa. So kila siku nakuwa natafuta vitu ambavyo naamini watu watapenda, naamini watu watafurahia ile kazi yangu ambayo nimeitoa. Hicho. Kwa mimi nasikiliza mashabiki na mimi ni mtu ambaye nasoma sana comments za mashabiki zangu. Kwa mfano saizi na plan ya kutoa album ambayo iko tayari, lakini still naangalia, nafanya mchujo, niweke hii natoa, kwa sababu I have a lot of songs. Lakini niseme tu kwamba siri ni Mwenyezi Mungu, mashabiki wangu, lakini pia management. Management yangu mimi inani support sana, au sio bana, inani push sana. Big big label, au sio bana, jina kubwa. So ningekuwa mwenyewe nimetoka tunajidai naenda mwenyewe tunajipeka mwenyewe tu, pengine ningenasa. Lakini ile love, au sio bana, support Diamond pia sana. Yes. Boss Mendes, au sio bana, Babtale, au sio bana, P Fumbwe, Ricardo Momo, au sio bana, Dipele Robi, au sio bana, Shadrack, au sio bana, Eris Mzava. Namshukuru sana Mzava, amenishutia karibia nyimbo nyingi sana na zinafanya vizuri. Ukiangalia kwa mfano Teamo ndo wimbo namba 1 wenye viewers wengi wa mapenzi, unakaribia milioni 20. Na kuacha hivyo nimshukuru director Kenny pia, au sio bana, anafanya machupa makali kama ile chupa la number 1. Ukiangalia sasa hivi nyimbo ambazo zimetoka mwezi wa 10, Oktoba if I'm not mistaken. Ni wimbo ambao una stream wengi Boomplay. So hiyo love yote ni ya mashabiki wangu ambao wananisupport. Na mimi nasema sitawaangusha, naenda kutoa mawe, na nachoweza kusema ni kwamba makolabo ya nje watu wasubiri. Plan nilizo nazo mimi kwenye kichwa watu hawezi kuzielewa sasa hivi, watakuja kuzielewa baadaye. My dream niwepo London, niwepo sijui German, niwepo sijui au sio bana America, au sio bana, naimba na watu wanaimba na mimi. That's my dream and I can do it. That's what I believe. Wimbo wa Pepeta, no one knows kwamba mimi nimeufanya kwa Stukizi, studio yake iko pale Victoria. Lakini leo hii ukienda kuangalia ni wimbo ambao umevunja record nyingi India. Naelewa sijui ni wimbo wa kwangu mimi, nimefanya naye yeye. Kuacha tu wa kuwa na milioni 4 one day, ule ulikuwa na teaser ilikuwa na milioni 4 the same day. So you can tell kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika ambavyo vina push pia kuongeza stream na nini. So for the love of people, for the love ya mashabiki, nawaambia hichi kitu kwamba sitawaangusha, naenda kudondosha mawe.
Lakini uliingia kwenye Grammy consideration mwaka huu, na kwa bahati mbaya Grammy walivyotoa kategori zao, wewe alongside Diamond and Zuchu hamkuonekana. Hapo yakaibuka maneno kwa mashabiki, baadhi ya wasanii wakidai Grammy sio maneno ni kazi. Hebu tuelezee ulipokeaje haya maneno ya watu baada ya kuikosoa Grammy?
No, before sijaingia BET tulipata email nyingi za BET za kuwa submitted. Unajua kuwa submitted sio kuwa nominated. Kuwa submitted maana yake wamekurecognize, wamekuconsider, wamekuzingatia. Kwa ukiona ile cabinet ya Grammy imeangalia wasanii ikakuweka jina lako pale na wakakuangalia, ni hatua kubwa sana bro. Maana yake macho yao yapo kwako. Next year au ukitoa ngoma wanaona, maana yake wanakuangalia. Kuna watu wengine hata ambao wanaweza kuwa wanacheka hata hawajaonekana. I'm telling you the truth. BET waliniona mwanzo sikushiriki. Hivyo hivyo sikushiriki. Nilienda MTV kwenye Breakthrough nikashindwa. Nilienda pia nilienda kwenye African Entertainment Awards za USA nikashindwa. Lakini next year nikashinda BET. And I'm the only one in the country. Lakini ilikuwa submitted before sikushinda. So Grammy kuwa tu submitted ni mshindi tayari. Wakikuona tu sura yako vile Zuchu kuwepo, Diamond kuwepo, umeshinda tayari bro. Cabinet imekaa, wazungu wanakuangalia, wanakuangalia. So next year au next time tutakuwa kwenye Grammy na tutashinda. Mark my word. Wewe! Wewe! Wote! We! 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 Wote wote amaboko! Wote wote amagulu! Wote Mwanza amaboko!
Okay, thank you very much for tuning in to Wasafi TV. My name is Calypso, hostess with the most, sitting in for my girl Aliyah, and also shout out to my producer and editor Amos pamoja na CB mwenyewe. Like I told you, Vodacom wanakuambia ni sikukuu juu ya sikukuu, shangwe shangwana na mshindi wa tatu wa ndinga mpya Peter Kilimuhana kutokea Kigamboni jijini Dar es Salaam ndiyo kajinyakulia Renault KWID 0 km. Shangwe likaendelea kwa Agnes Sikuzani, Francis Muhia wa Mikocheni Dar es Salaam, Filipo Kilangawa wa Kilombero, Tagra Majeni wa Mbarali na Salim Sembai wa Tanga, waliojinyakulia shangwe la milioni moja moja kila mmoja na kufikisha idadi ya washindi wa milioni 1 kufikia 15. Shangwe inaendelea, endelea kutumia M-Pesa ujiwekee nafasi ya kuondoka na ndinga mbili mpya zilizobaki au milioni 1 kila wiki. Yajayo yanafurahisha, uko tayari? Vodacom. And of course, Chui Mnyamwezi amekwambia kila Jumatano atakuwa anatoa challenge kwa ajili ya Wanyamwezi wenzake. Unachotakiwa kufanya ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light na @Boy360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki na hairuhusiwi kushiriki kwa walio chini ya umri wa miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with the bite, lakini kunywa kistaarabu.
Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.